Katika video hii nitakufundisha kwa kutumia free plugin namna gani ya kuweza kufanya animation bila kutumia keyframe ndani ya Adobe Premiere Pro kwa kutumia Ken Burn effect, lakini pia nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kuadd transition nzuri ambazo ni bure kabisa kwa kutumia single click, bila kusahau jinsi gani ya kufanya text animation ndani ya Adobe Premiere Pro kwa kutumia software au plugin ambayo inaitwa Film Impact ambayo inapatikana ndani ya Adobe Premiere Pro bure kabisa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapo upload video mpya uwe wa kwanza kupewa taarifa na uje kujifunza kila kitu kinachohusiana na video production. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Wakati wowote ukihitaji kujifunza masuala ya video production na content creation, chini ya hii description ya video kuna namba zetu, unaweza kuwasiliana nasi ili tuweze kukusaidia. So bila kupoteza muda nitaenda moja kwa moja. Nikiwa ndani ya Adobe Premiere Pro, hichi ndicho ambacho utakuwa unakiona. So nitakachofanya nita close hii sequence. Nitakuja hapa new item, kisha nitasema sequence. So nitatengeneza sequence mpya, nitaipa mfano, nitasema hii itaitwa ni film Impact. So baada ya hapo nitabonyeza okay. So sitataka kuzungumzia vitu vingine vingi vya nyuma. I hope unaitazama hii video tayari una uelewa wa matumizi ya Adobe Premiere Pro. Kama ufahamu kabisa kutumia Premiere Pro na unahitaji kujifunza, usisite kutumia namba hizo hapo chini ili tuweze kuwasiliana na wewe tukusaidie. So ili kuipata Film Impact plugin, njoo hapa sehemu iliyoandikwa window, kisha nenda extension. Baada ya hapo utaiona ya kwanza kabisa hapa imeandikwa Film Impact Dashboard. Bonyeza hapo kisha ita load na itaweza kufunguka, utaweza kuona effect zote. So ukiwa kwenye Film Impact Dashboard utaona kwamba kuna sehemu pameandikwa favorites, unaweza uka add favorite zako hapo, lakini effect itakuonyesha jumla ya effect zote zinazopatikana. Kwa mfano kuna essentials, ukiselect essentials itaonekana hapa baadhi ya effect mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia, lakini kuna lights pamoja na blur mbalimbali, kuna motion graphics au FX, kuna tools tofauti tofauti na zingine nyingi, animation, smart tools, transformers na kadhalika. Twende tukafanye kwa mfano halisi. Nitakachofanya, nitakuja kwenye sehemu yangu ya project panel, nitaselect picha moja hapo, nitaiweka hapa. Then hakikisha picha yako at least umeiscale iwe na urefu wa angalau sekunde 5 ili iwe rahisi kuanimate. Kwa hiyo nitaiscale mpaka hapo itakuwa inatosha. Then nitachukua picha nyingine nitaiweka hapa kwenye timeline na yenyewe pia nitaiscale iwe na urefu kama huu. Baada ya hapo nitaselect picha ya kwanza. Cha kwanza kabisa ambacho tunaenda kuanimate ni hii Ken Burn effect au kufanya animation aidha kuzoom in au out pamoja na kubadilisha position ya picha bila kutumia keyframe. Kwa hiyo nitaselect picha yangu hii, nita right click kisha nitasema fill frame, itajaa kwenye frame yangu. Baada ya hapo nitachukua lasso tool, nitakata katikati ya hii picha. So nitakadiria wapi ni katikati, nitakata hiyo picha. Nitarudi kwenye move tool au selection tool, nitaselect picha zote mbili, then nitakuja hapa kwenye hii film impact dashboard, then nita search twin motion twin, inaitwa motion twin. Kwa hiyo nitaiselect hii motion twin, nitabonyeza neno apply. Kwa hiyo nikiclick apply, automatically utagundua kwamba kuna effect imekuwa added hapa. So baada ya kuapply motion twin, of course hakutakuwa na animation yoyote. Tunachotakiwa kufanya, select picha moja, kisha njoo kwenye motion, then fanya some animation. Kwa mfano hapa inaonyesha size scale iko 140. Kwa unaweza nikaongeza labda nikaweka 170. So itazoom, itaongezeka kama hivi. Then nita animate pia position. Nitatoa hii picha isogee kama hivi, lakini pia nita animate kwenda juu kama hivi. So hii ndo animation ambayo nitakuwa nimeitengeneza. So nikisogeza sehemu ambayo hii effect inaanzia, uta notice kwamba picha sasa hivi itakuwa inafanya animation. Lakini nataka inavyoanza mwanzo kwenye animation au ninavyoanza kuplay video yangu, basi picha yetu iweze kuanza kuanimate. So nita select hii effect yetu, nitaidrag mpaka mwanzo kama hivi. Kwa hiyo nikiplay hapo utaona sasa hivi ina animate kama hivyo. Unaiona ina animate.
Ina animate mpaka mwisho na ina animate part zote mbili, frame ya kwanza au picha ya kwanza na picha ya pili. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ina animate lakini inaacha weusi pembeni, kwa like ina crop. So cha kufanya, select hii effect ambayo ni motion twin, kisha shuka chini, nenda sehemu iliyoandikwa render options, select hapo, kisha njoo sehemu iliyoandikwa dissolve, select, bonyeza composite. So sasa hivi nikianimate hakutakuwa na changamoto yoyote ya kuonyesha kwamba ina crop. So unaweza ukaona very simple, badala ya kutumia muda mrefu kufanya keyframing na kuwa nimerahisisha kama hivyo. So nitarudia zoezi hilo hilo kwa haraka kwenye video inayofuata, I mean kwenye picha inayofuata. Nita select hii picha, nita right click, kisha nitasema fill frame ili iweze kujaa. Baada ya hapo nitaiscale hii picha iweze kusogea kama hivi na nitasogeza kama hivi. Then nitakadiria wapi ni katikati, nitaselect lasso tool kisha nitakata picha yangu. Baada ya hapo nitaselect picha zote mbili, nitakuja hapa nita apply motion twin. Kumbuka effect inaitwa motion twin. So nita apply motion twin, ita affect picha zote mbili. Kisha nita unselect na nita select picha moja hii ya mwanzo. Baada ya hapo nita scale out, kwa maana nitaipunguza kama hivi. Lakini kitu kingine nitahakikisha kwamba nimesogeza, yes, nime scale out, halafu baada ya hapo hii nimesogeza hivi ili focus yangu iweze kuwa kwenye simu. Kitu kingine cha muhimu, kuna kitu kinaitwa anchor point. Anchor point ni sehemu ambapo animation inaanzia. So nita select hii anchor point, then nitasema kwamba ikianimate nataka anchor point yangu i focus kwenye simu, kwa hiyo simu yangu ndio iweze kuwa iko animated zaidi. So baada ya hapo nikishamaliza, nitarudi kwenye effect yangu ambayo ni motion twin, kisha nitaiscale kama hivi, nitadrag kulia na kushoto ili iweze kujaa. So nitaanza mwanzo hapa, nitaiplay. Unaweza ukaona inasogea. Na animation sasa hivi unaweza ukaona focus inakuwa kwenye simu zaidi. Unaweza ukaona inakuwa kwenye simu na simu yangu inaonekana vizuri. Lakini kumbuka tatizo lile lile limerudi kwamba nikisogeza inakuwa kama ina crop pembeni. So hili tatizo nitalifix vipi? Nitaselect effect yangu ambayo ni motion twin, nitashuka chini, bonyeza sehemu ya render option, kisha bonyeza badala ya dissolve, bonyeza composite. So unaweza ukaona sasa hivi kila kitu kiko sawa. Kwa nikirudi huku nika play, unaweza ukaona sasa hivi ina animate vizuri na focus yangu ina zoom zaidi kwenye simu na animation iko very smooth. Kwa hiyo nina uwezo wa kuendelea kurudia hili zoezi kwa picha zangu zote ninazozitaka au video zangu nyingi ninavyotaka ili niweze kupata matokeo ninayotaka. Na zaidi nina uwezo wa kuselect hii motion twin na nikaisave kama preset ili baadaye niweze kuitumia kwa ajili ya matumizi yangu yale ambayo mimi nataka au nayafanya mara kwa mara. So baada ya kumaliza, ninachoweza kufanya, nitakuja kwenye hii effect ya motion twin, nita right click kisha nitasema save preset. Kwa hapa naweza nikaiandika kwamba ni zoom. Zoom inamaanisha itakuwa ni zoom in pamoja na zoom out. Kwa baada ya hapa nikishamaliza kuirename nitabonyeza okay. Kwa hiyo hii tayari nitakuwa nimeisave. Njoo kwenye effect hapa, kisha search hapa twin. Unaweza ukaona hapa imeandikwa motion twin preset alafu zoom. Kwa hiyo muda wote naweza nikaidrag then nikaidondosha kwenye picha au video ambayo unataka kuizoom. Very simple. Let me know kama mmeweza kuenjoy kwenye sehemu ya comment hapo. I hope hiki ni kitu ambacho kitakuwa game changer sana na kusave muda mwingi pale ambapo unafanya editing ndani ya Premiere Pro. So effect nyingine ambayo ningependa ujifunze, je, baada ya kuwa nimeanimate picha ya kwanza, nimeanimate picha ya pili, kuna gap linakuwa linabaki hapa katikati. Sasa hili gap by the way halipendezi na sio gap zuri. Nawezaje kulifix hili gap? Ninachoweza kufanya, nita select hii timeline yangu yote, kisha nita right click, kisha nitakuja sehemu iliyoandikwa nest. So nita nest sequence yangu, kisha nitaweka okay. Kwa hiyo nitakuwa tayari nina picha moja. Kwa nitakachofanya, nitasogea sehemu ambayo picha ya kwanza na ya pili zinaishia au zinatengana. Kwa hiyo naweza nikatumia arrow key, direction key kwenye keyboard, kisha nitakata, nitachukua kiwembe nitakata. Kwa hiyo nitakuwa nimepata kitu kama hiki. Baada ya hapo nitaselect hawa wote, nitakuja kwenye motion effect, I mean kwenye film impact, nitasearch kitu kinaitwa wave. Wave hii hapa, kisha nitabonyeza apply. Kwa hiyo automatically ita apply wave katikati ya Picha ya kwanza pamoja na picha ya pili. So nikiplay utaona very nice, very nice. Unaweza ukaona very nice. Wow. Kwa hiyo badala ya kumaliza picha moja kwenda picha nyingine kukiwa hakuna animation yoyote, inaruka kama hivi, na select picha zote mbili kisha na apply motion, na apply hii wave. Kwa hiyo nakuwa nimetengeneza animation kama hii ambayo ni very smooth. Kwa hiyo kama kuna mziki, kama kuna sauti inazungumza, inakuwa amazing sana kukurahisishia kufanya editing. Lakini zaidi kuna text. Kwa mfano nimekuja kwenye text, nimeandika maandishi yangu hapa, nimeandika hapa Joel Media. Then haya maandishi yangu nikataka kuyafanyia animation. Kuna very interesting animation zinapatikana humu. So badala ya kuzisearch moja moja, njoo hapo kwenye sehemu iliyoandikwa animation, utaselect hapa animation. Baada hapo unaweza ukaona. Kwa mfano nataka animation kama hii. Naweza nika click tu, hakikisha umeselect text husika, kisha bonyeza apply. So zimesha apply. Kwa hiyo nikianzisha sasa hivi nika play, unaweza ukaona maandishi sasa hizi yanakuja kama hivi. Amazing, amazing. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hivi na huku inatoka kama hivi. Very nice. Kwa hiyo nitacopy haya maandishi ili niweze kuapply effect nyingine. So hapa nitafuta hizi effect. Ukitaka kufuta una select, kisha unabonyeza backspace, select, bonyeza backspace. Kisha nitaselect tena hii picha yangu. Baada hapo nitakuja kwenye nyingine. Kwa mfano nataka hii hapa. So nitaiselect hii. Kwa unaweza ukaona ikianza mwanzo itakuwa inaenda kama hivi. Amazing. So nitakuja nyingine ya tatu, text nyingine ya tatu, amazing. Ziko nyingi na ni nzuri na zinavutia. Ya tatu ni hii hapa. Ya tatu ni hii hapa ambayo ni hii inaitwa typewriter, ambayo basically kabla hii Film Impact kuwa acquired na Adobe ilikuwa ni lazima uende kuanimate kwenye Adobe After Effects. Kwa nita select picha yangu kisha nitasema apply. So what utaona ina type kama hivi. Maandishi yanaonekana kama ni mtu anaandika. Let me know kama umeweza kuenjoy na kujifunza kitu kipya. Lakini ziko nyingine nyingi nyingi, utaendelea kujaribu kadri muda wako unavyoruhusu. Lakini kuna zingine light pamoja na blur. Kama unataka ku add blur kwenye video au picha yako, unaweza uka apply aina tofauti tofauti za effect. Kuna lens flare na zingine nyingi nyingi. Kwa mfano kuna hii hapa amazing. Ngoja nikuonyeshe kwenye motion hapa. Yes, kuna hii kwenye After Effects inaitwa wiggle, ambayo kazi yake yenyewe inakuwa inacheza cheza kama hii hapa, inaitwa wiggle effect au FX huku. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikachukua picha hii hapa nikaja nikaidondosha kwenye timeline yangu, kisha nita select kama hivi. Nikija kwenye wiggle nikabonyeza apply, uta notice kwamba sasa hivi picha yangu inakuwa inacheza cheza kama hivi. Kwa na uwezo wa kusema hii picha ijae lakini iendelee kucheza cheza kama hivi. Amazing. So Film Impact ni game changer na moja ya plugin ambayo ni very very important kwa wewe video editor na mtu ambaye unatengeneza content, na kurahisishia a lot ku save time. Lakini hii ni nzuri na inamfaa mtu yoyote ambaye tayari ana uelewa wa matumizi ya Adobe Premiere Pro. Kama wewe ni mgeni hujui kuedit video kwa kutumia Adobe Premiere Pro, unaweza ukajifunza kupitia channel hii. Kuna video nyingi sana ambazo tumesha upload. Lakini pia kama unataka kupata usimamizi wa kozi zetu aidha za online ambazo tunajifunza kwa njia ya video ambazo ziko kwenye website yetu, au uje darasani, tuna madarasa ya ana kwa ana ambayo tunayafundisha hapa ofisini kwetu Ubungo External Dar es Salaam wakati wowote ule. Kwa wale ambao wako mkoani, unaweza kuja Dar es Salaam, kuna huduma ya hostel unaweza ukaipata. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam, tembelea Ubungo External ofisini kwetu ili uweze kujifunza zaidi masuala ya video content creation na video production kwa ujumla. Jina langu ni Joel Kadaga, tukutane tena katika video nyingine. Hakikisha una like na una share video hii na niachie maoni katika sehemu ya comment ili tuweze kujumuika kwa pamoja. Take care, peace.